Hola.
Baada tu ya kumaliza mkutano wake na waandishi wa habari, shirikisho la mpira nchini Tanzania TFF limetoa taarifa rasmi kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwa Haji Sunday Manara ambaye yeye alikuwa anazungumza mapema leo katika hoteli ya Serena na waandishi wa habari kuhusiana na kile ambacho kimetokea hasa baada ya kupigwa rungu la faini la shilingi milioni 20 na kifungo cha kutokushiriki shughuli zote za kimichezo kwa muda wa miaka miwili. Sasa TFF imetoa ujumbe huu ufuatao. Katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Kidau Wilfred amesikitishwa na madai aliyekuwa afisa wa klabu ya Yanga Haji Manara kuwa alimuomba msamaha kwa maelezo kuwa rais wa TFF Wallace Karia alifanya makosa. Kidau amesema maneno hayo si ya kweli na sekretariati ya TFF haina nafasi ya kuendelea kuzungumzia jambo ambalo tayari limetolewa uamuzi na chombo huru cha TFF. Julai 21 mwaka huu, kamati ya maadili ya TFF ilimfungia Manara kujihusisha na mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa miaka miwili na kumpa faini ya shilingi milioni 20 kwa kosa la kumtishia na kumdhalilisha rais wa TFF ambaye ni Wallace Karia. Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF, Julai 25, 2022. Ukitaka kusoma barua hiyo unaweza ukaenda katika page ya Daily Media underscore online, lakini pia katika page ya Tanzania Football Federation ambao ni TFF, pia unaweza ukaona kile ambacho wamekiandika. Hayo ni maneno ya katibu wa shirikisho la mpira miguu Tanzania Kidau Wilfred ambaye amesikitishwa na kile ambacho Manara amekisema kwamba yeye kwamba Wallace Karia ambaye ni rais wa shirikisho la mpira miguu ametukana. Kwa hiyo hayo ndio maneno yake. Lakini ukiachana na huyo sasa tunakwenda kutizama swala hilo la Haji Manara. Waandishi nao wamejaribu kutoa maoni yao kulingana na kile ambacho kimetokea leo katika hoteli ya Serena. Huyu anaitwa Jemedari Saidi, yeye anasema kwamba kuna mahali lipo tatizo sio bure. Hii ni part 2. Yeye anasema kwamba mshambuliaji alikataa kwamba kwenye mzozo wake na rais wa TFF hakukuwa na matusi, akaja akaomba radhi kwa kumkosea rais wa TFF na mpira kwa ujumla. Leo anakiri kulikuwa na matusi. Anaposema rais wa TFF aliongea maneno mabaya, alisema watu wa Yanga wote wana vinyesi sehemu za siri muda huo. Haya si matusi? Jamii inapaswa kumjua mtu huyu kama tatizo kuu kwenye mpira wetu. Huwa anabadili badili maneno kwa faida yake, huwa anatafuta sana huruma kwa manufaa yake. Leo anahusisha vagi lake lile na Yanga, kwani Yanga ndiyo walimtuma akafanye fujo. Leo anasema kuhusu siku ya mwananchi, yeye alikuwa Simba na Yanga walifanya siku ya mwananchi bora kuliko Simba Day ambayo yeye alishiriki. Yanga wanaweza kufanya jambo lao bila msaada wa mamluki kutoka Simba. Anataka huruma kwa serikali pale anaposema aliandaa ujumbe kwa ajili ya Sensa 2022. Huo ujumbe si wa Yanga, sio wake. Yanga sio yeye, ni taasisi. Yeye atumikie kifungo. Yanga ina watu wengi, watafikisha ujumbe kwa serikali. Yeye akiwa jukwaani au nyumbani akiangalia kwa TV hakuna shaka. Huyu jamaa ni tatizo sana, anataja kuonesha kwamba yeye ana nguvu na kufungiwa ni shida kwenye mpira, au anataka nchi istawalike kisa yeye kufungiwa. Yeye ni nani kwani? Anasema serikali iingilie kati, anaonewa, lakini anasema waziri alitoa hukumu kwenye hotuba yake siku ya tuzo. Nadhani pia serikali iwe makini ianze kumfuatilia mtu huyu, anajiona kuwa juu ya mamlaka zinazomuongoza. Kila siku yeye ndiyo press conference kaonewa, kaomba msamaha, Yanga inaonewa, Babla anamuonea, Mo Dewji hampendi. Huyu jamaa ni tatizo na hajijui kama ni shida. Kamati kusema kuhusu paketi ya sigareti, kibiriti cha gesi kuna shida gani?
Kwani unavuta kwa siri, familia haijui mpaka useme unadhalilishwa? Maneno haya dhidi ya rais wa TFF, nia ni nini? Kwamba rais atoke mafichoni ajibu? Kwa nini yasingesubiri kamati ya rufaa ya maadili au hukati tena? Amemaliza huyu jamaa akisema pia NB ukicheka na mbwa utaingia naye msikitini. Bin Kazumari, the voice of voiceless. Huyo kamaliza kwa kusema hivyo. Nafikiri umeweza kusikiliza kile ambacho amekiandika. Ni maoni yake. Huyu anaitwa Bin Kazumari ama Jemedari Saidi. Amezungumzia ishu ya Haji Manara. Ameongea vitu vingi sana, lakini kama unahitaji kusoma zaidi kwa kile ambacho amekiandika unaweza kaenda kwenye peji yake. Yeye anatumia jina la Jemedari Saidi, utaona pale ambacho amekiandika kuhusiana na Haji Manara. Haji Manara leo amefanya press conference na waandishi wa habari kwa ajili ya kuelezea kile ambacho kimetokea pale mkoani Arusha ambapo Yanga ilicheza na Coastal Union katika fainali ya kombe la Azam Federation. Hata hivyo, Yanga waliweza kutoa ubingwa huo kwa mikwaju ya penalty. Kile kilichotokea kila mtu anafahamu kwamba Haji Manara alirushana maneno na rais wa shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania Wallace Karia, na baadaye kamati ya maadili na nidhamu iliweza kukaa na kuweza kutafakari na kujaribu kuhoji pande zote mbili na baadaye kutoa maamuzi ambayo maamuzi hayo yalitolewa Julai 21 mwezi huu mwaka huu na kusema kwamba Haji Manara amefungiwa miaka 2 asijihusishe na mpira miguu ndani na nje ya Tanzania, labda tu acheze ndani chumbani kwake na mkewe na familia yake. Hata hivyo alipigwa faini ya shilingi milioni 20 za Kitanzania kutokana na kosa hayo ambayo alikutwa nayo, makosa hayo yakiwa yameorodheshwa bayana. Makosa hayo yaliorodheshwa bayana, kwani lilikuwa ni kosa la kumtishia na kumdhalilisha rais wa TFF. Kwa hivyo alimtishia, lakini pia alimdhalilisha rais wa TFF Wallace Karia, ndo makosa yake ambayo alikutwa nayo bwana Haji Manara na baadaye kupewa faini hiyo na adhabu hiyo. Sasa Manara amejibu mashambulizi kwamba yeye hakutoa maneno wala kumtukana rais, lakini yeye ndio alitukanwa, na akisema kubwa zaidi hapa kwamba Rais Karia alisema kwamba watu wa Yanga wote wana vinyesi sehemu za siri muda huu. Alisema hayo, mimi nanukuu tu. Hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Tusubiri kuona je, nini kitatokea, lakini wao TFF wameeleza wazi kwamba hawawezi kuzungumzia kesi ambayo tayari wamekwisha kuitolea maamuzi tena katika chombo huru cha TFF hapa nchini Tanzania. Labda Manara yeye akate rufaa, lakini pia yeye amepewa siku 21 za kuweza kukata rufaa. Anaweza kukata rufaa wakati wowote ule ndani ya siku 21. Bye bye. Tukutane katika taarifa zingine. Hii ni Real Media. Unaweza ukanifollow katika Instagram, natumia jina la realmedia_online. Asante sana.